Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Karibu katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ligi ya Vodacom Tanzania wakati ikielekea ukingoni na timu nyingi zinazidi kujipanga na kupitia takwimu za makocha, lakini pia na ripoti kuhusiana na usajili kujiandaa na msimu ujao, msimu wa 2021 2022, ndani ya klabu ya Young African ambayo imeonekana kuwa na madhaifu sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu ya magolikipa, sehemu ya ushambuliaji. Wanakwenda kuimarisha sehemu hizo ili kuelekea msimu ujao ambapo Yanga wanakwenda kushiriki kombe la klabu bingwa Afrika au kombe la shirikisho. Moja kwa moja ni lazima wawe na sehemu ambazo zitakuwa ziko imara kabisa, nikimaanisha safu ya ushambuliaji lazima iimarishwe. Wale wachezaji ambao wameonekana kuwa na madhaifu ni lazima watafute wachezaji ambao watakuwa na uzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa, lakini pia na katika sehemu ya magolikipa ni lazima warekebishe. Tukiangalia kwa golikipa ambaye kwa sasa huenda atakuwa anatumika kumalizia ligi ya Vodacom Tanzania ni Farouk Shikalo ambaye ni raia wa Kenya. Yeye mwenyewe ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Yanga Sports Club ili akapate changamoto sehemu nyingine. Lakini pia tukiangalia mlinda mlango namba 1 wa timu hiyo Metacha Mnata ameonyesha vitendo vingi vya utovu wa nidhamu, kitu ambacho kimepelekea hadi sasa amesimamishwa. Kwa hiyo Yanga Sports Club goalkeeper wa kuaminika walionaye kwa sasa ni mlinda mlango namba 3 Ramadhan Kabwili ambaye naweza kusema kwamba hana experience ya aina yoyote ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuelekea msimu ujao wa 2021 2022, Yanga Sports Club kwa sasa wako wanamalizana na mlinda mlango wa timu ya Kaizer Chiefs ya South Africa, Bruce Bvuma. Bruce Bvuma ameingia anga za Yanga Sports Club ni kwa sababu ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Engineer Hersi Said ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili, lakini pia mwenyekiti msaidizi katika kamati ya ushindani ndani ya Yanga kuhusiana na swala hilo la usajili. Ana uhusiano mzuri sana sana na timu ya Kaizer Chiefs ya South Africa. Nadhani tulishuhudia mchezo mingine ambazo zilipita, Engineer Hersi Said akiwa amevalia uzi wa Kaizer Chiefs, lakini pia akaelezea uhusiano alionao baina yao lakini pia na Kaizer Chiefs. Kitu hicho ndio kimeweza kufanikisha Bruce Bvuma kujiunga na klabu ya Young African. So tutegemee msimu ujao, msimu wa 2021 2022, Bruce Bvuma akiwa amevalia uzi wa njano na kijani, lakini unaambia kwamba usajili wake utakuwa ni free transfer. Anamaliza mkataba wake ndani ya timu ya Kaizer Chiefs tarehe 30 ya mwezi wa 6, yani ndani ya mwezi huu anamaliza mkataba wake mwaka huu wa 2021, na ni mchezaji wa timu ya taifa ya South Africa, lakini pia amezaliwa Mei 15 mwaka 1995, ana umri wa miaka 26. So ukiangalia hapa umri wake bado unaruhusu, anaweza akasaini kandarasi hata miaka 4 hadi 5 na bado akaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini ukiangalia katika transfer market, thamani ya goalkeeper huyu Bruce Bvuma ni dola za Kimarekani milioni 300. Hapa kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya milioni 700. So ni goalkeeper ambaye thamani yake ni kubwa, so ana uwezo mkubwa, lakini ni kwa sababu anamaliza mkataba wake ndani ya Kaizer Chiefs, imekuwa ni vyepesi kabisa kunasa rada za klabu ya Young African ambao ukiangalia kwa Hersi Said ambaye anahusika na usajili kuelekea msimu ujao, uhusiano wake na Kaizer Chiefs, basi hilo ni jambo ambalo limeweza kurahisisha mambo. So tutegemee kumuona Bruce Bvuma, goalkeeper ambaye ameonekana kufanya vizuri zaidi, lakini pia kama unakumbuka robo finali ya kwanza ya kombe la klabu bingwa Afrika kati ya Simba na Kaizer Chiefs, nadhani utakuwa ulimshuhudia kile ambacho alikionyesha. Yani Simba na washambuliaji wao wote walionao walishindwa kupata bao hata la kuotea, yani shot on target zilikuwa ndogo sana ukilinganisha na uwezo wake ambao alionyesha Bruce Bvuma. Je, usajili huu unaupa big yes au big no ndani ya klabu ya Yanga kuelekea kimataifa msimu ujao? Share maoni yako pale comment in the comment section. See you next. Bye bye.